Aone kinachoendelea. Kiukweli siwezi kuelezea, lakini jinsi ya kuifafanua zaidi jinsi ilivyo, ni inahusu nini, kitu gani, nadhani Harmonize mwenyewe alielezea. Yes.
Hongera sana kwa AT featuring ANJELLA, I think, yeah?
Thank you.
Comment yako kuhusiana na hiyo issue.
Ni wimbo ambao kwanza nimetokea kuupenda. Nilikuwa naufuatilia lakini sikufikiriaga kama nitakuja kuufanya. Lakini ni wimbo ambao nimetokea kuupenda kwa sababu nimeufanya na nimeona nimekaa.
Okay.
Yeah.
Hujapata comment zozote mbaya labda bwana ANJELLA kazingua na nini zile?
Zipo binadamu wanaopenda na wasiopenda wapo.
Okay.
Yeah.
Umekaa kwa muda gani na AT mpaka akakuvisha madini kama haya?
Alinitumia kazi nikarekodi. So sikuweza kukaa naye wakati wa kurekodi. Ila wakati wa kushoot ndo nilikaa naye muda.
AT, mambo vipi?
Shwari?
Za siku mingi mzee.
Poa kabisa.
Hongera sana kwa project mpya. By the way, umefit na bidada.
Asante sana, nashukuru.
Unajisikiaje kufanya ngoma na msanii ambaye pia ametoka sasa hivi karibuni yani?
Nasikia fresh sana, ni faraja kwa sababu generation hii ukikutana nayo kuna kitu kinapatikana kipya kinakuwa kizuri kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, pamoja sana.
Asante.
Bwana Konde, inakuwaje mshua?
All is good.
Kama kawa. Kwanza hongera bwana, tumekuja kwa after party baada ya kuwa partnership na
Bless, bless. Fresh, eh?
tuko fresh Konde. Bado tumaliza. Okay, watu wengi wamefurahi kwanza kuna Tanzania sasa hivi muziki wa Bongo Flava unatanuka baada ya muziki kuingia hapa. Je, kuna Konde, kuna swali moja. Hii inahusu wasanii wote hata chipukizi au wasanii ambao tayari washapata platform muziki wa Tanzania?
Kila mtu yoyote, sio msanii wa muziki tu, hata msanii wa maigizo. It's a good platform, unaweza kuweka video zako, audios, vichekesho. Kama unacheza mpira unajirekodi clip zako unaweka. Yeah.
Okay, watu wanataka kufahamu pengine wasiojua kwamba umeingia mkataba nao wa muda gani?
No, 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 ni partnership, hatujaingia yani ni partnership, just partnership.
Partnership.
Mi sio ambassador, we just did a partner.
Okay. So far miongoni mwa vitu ambavyo watu wanatamani kujua, ulienda Kenya kusaini dili la muziki, lakini mpaka hivi sasa hujaweka wazi ni shilingi ngapi ulisaini nao.
Sorry, kama again?
Ulienda Kenya, watu wengi wanadhani yaani kuna tetesi kwamba ulienda Kenya.
Mengi, maneno mengi yanaita fitina.
Maneno mengi.
Mi sio mtu maneno mengi, maneno mengi yanaita fitina.
Lakini pengine ungetaja labda
From now, bro, I'm ready. My music, the moment on ANJELLA na IT, the song is out. Time for Zanzibar music.
So kwa muda tutegemea collaboration.
Anytime, bro.
Na hizo ngoma mbili.
Muda wote.
Okay, kwenye utambulisho wa Kili tuliona ANJELLA ulimfanyia press party kubwa aliperform, lakini pia Country Boy Father hivyo hivyo. Lakini kwa Kili hatujaona hivyo, watu wanauliza why.
Hii inahitaji continuity tu. Kid is talented na ni msanii mkubwa. Kid ameanza hata kabla mimi sijaanza.
Unakuwa na kauli moja kwamba hautamani ama utamani wasanii wako kuona wanashindanishwa na wasanii kutoka Tanzania. Unatamani wasanii wako washindanishwe na watu wa Nigeria.
No, you get me wrong, bro. I didn't say that. Nisema ningependa kuona wasanii wa Tanzania tuna fight na wasanii wa nje, sio kushindana wenyewe kwa wenyewe. That's what I say.
Okay, hivi Kondo kwako wewe, haya mabifu ambao wasanii mnaandaliwa huyu na huyu na huyu.
I think it's right for six.
Fadhila zake ni kumwandika. Kwa hiyo nimeona ni kitu kikubwa na nimekifanya kwa sababu kumpa heshima Mo, kwa sababu Mo ni mtu ambaye amenisupport katika True Love na ngoma ambayo naona impact yake baada ya yeye kufanya kile kitu.
Okay, pengine watu walitegemea kuona ile caption bwana featuring Mo, tungesikia sauti hata ya Mo hata akicheka basi. Lakini ikawa empty mshua.
Hamna attention kunazitaka kama zile nimezipata na amefanya nyimbo imekuwa kubwa zaidi na nimshukuru.
Ile ngoma ulimtumia before kabla hajatoka?
Hapana, yani kwa kipande yani sijui amekitoa wapi. Inaonekana ni mshirika wa TikTok pia.
Eh.
Yeah.
Big time, big time. Sasa hivi unavyoona muziki unavyoenda, Tunda Man ulitoka kipindi cha katikati, siwezi kusema kama wrong time sana wala kitasi sana.
Yeah.
Kwa hili duara la muziki linavyoenda sasa hivi, unafikiri muziki unaelekea wapi?
Yeah, mziki unaenda sehemu nzuri tu. Mziki ni biashara kubwa, lakini kitu kikubwa ni kwamba tunafanya sound moja, yani tunafanya mziki mmoja watu wote. Kwa hiyo kitu kibaya, yani kila mtu afanye sound sikio la msikilizaji lisikie kila test ya mziki. Amsikie Tunda kwenye sweet reggae, amsikie huyu katika kitu kingine, amsikie katika kitu kingine, ili mziki tufike mbali mbali zaidi.
Okay, big time, big time. Wakati mnafanya muziki kulikuwa kuna kiki lakini sio kubwa za sasa hivi.
Kulikuwa hamna kabisa.
Hamna kabisa kiki. Kwani hizi kiki wadogo zenu ambao mmewachia game, unafikiri zinanyanyua kimziki au kama zinazingua kwenye mziki?
Kitu kimoja, zamani tulikuwa tunafanya mziki mzuri, biashara ya mziki ilikuwa ndogo. This time biashara ya mziki imekuwa kubwa, wanamuziki wazuri wamekuwa wachache. Kwa hiyo watu wengi wanaingia katika mziki ili kufanya biashara ya mziki. Kwa hiyo ili mziki wake uonekane kama mziki wake ni bora, kwa hiyo ana vitu vingine anaviongeza. Kwa sababu mziki wake hauna ubora huo, kwa hiyo anaongeza vitu vingine ili awe bora. Kwa hiyo kwake yeye kila mtu ana timing yake. Mimi mtu True Love sina kiki, sina chochote. Lakini ndio system ambayo nimeipangia. Kuna mtu mwingine amepanga hivi. Lakini mziki na kiki ni vitu viwili tofauti.
Akitokea shabiki anasema kwamba Tunda Man amepotea, wewe unamjibu vipi?
Sawa, maoni yake. Simjibu kitu. Mimi sawa.
Sawa, big time. Tumeona wasanii sasa hivi wakiandaa EP zao lakini album. Tunda vipi mshua? Album na EP.
Ya nitafanya ya system manager ataongelea hilo swala.
Tunaenda South Africa kuandaa album yetu.
Hapa hapa Bongo. Yes, kwa sababu kuna watu muziki, kuna washabiki wangu ambao muziki wameumiss. Kwa hiyo nitafanya hapa hapa. Labda nitaenda mikoani tu, Mwanza, Shinyanga, Dodoma.
Hii tutegemee Tunda Man siku moja naye atakuwa na chawa ambaye anamzungumzia.
Kivipi yani sijakuelewa?
Yaani utakuwa na chawa wako ambaye anakuzungumzia.
Chawa ni nini? Sielewi.
Chawa kama mtu ambaye anakuzungumzia na kwa upande wako, yani anazungumza kila jambo.
Kwa hiyo ukinizungumzia wewe chawa,
Ndio sela ya kisasa ambayo tunaweka siku hizi.
hamna mimi anizungumzia mtu yoyote. Kwa hiyo sitaki mtu ambaye si chawa kunizungumzia, sitaki hilo swala.
Kuna baadhi ya watu wanakuweka kwamba Tunda Man ni mshikaji mkubwa sana na Alikiba na hana karibu na wasanii kama Harmonize na Diamond.
Yes.
Ni kweli mshua?
Mimi wote hao ni wadogo zangu.
Lakini kama karibu upo sana kwa Ali.
Mimi Alikiba ni ndugu yangu kabisa. Alikiba ni mshikaji wangu ambaye tangu tuimbe muziki ni mshikaji wangu mpaka sasa hivi tunaimba muziki, mpaka tunahamia makazi ambayo yuko pamoja. Ni mshikaji wangu ambaye nje ya muziki ni mshikaji wangu ambaye tunadili na vitu vingine ambavyo nje ya muziki. Hawa watu wengine ni wadogo zangu tu ambao kwenye muziki wamekuja nimewakuta, wamenikuta na nawasupport katika muziki. Yes.
Wana respect wanakupa kama ambayo unahitajika kupewa.
Kuja kusala kupewa heshima, kila mtu ana kipimo chake, ana ukubwa wake. Mimi ninapokupa wewe unavyonipa mimi heshima tofauti na huyu, tofauti na huyu. Kwa hiyo kila mtu ananipa heshima kwa ukubwa wake. Yes.
Okay, Tunda Man utim katika Game ya Bongo Flava, au sio? Kipindi cheni kwa hakuna utimu, kwa mna support muziki mzuri, au sio? Sasa hivi kuna utimu katika game ya muziki wa Bongo Flava kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram na nini na nini. Unafikiri utimu katika game ya Bongo Flava unaongeza game au unaua game ya Bongo Flava?
Yeah, utimu ndio unafanya mpaka sasa hivi watu wapo katika award kubwa, lakini hatuwazungumzii. Au wanaanza kupigiwa kampeni. Vitu hivyo ni kwa sababu ya utimu tu. Kwa kitu kikubwa ni kwamba tuwe watu wote ni timu ya muziki mzuri tu. Mashabiki wasigawe watu kutokana na hizo timu zao. Wao wanapenda muziki mzuri. Muziki mzuri wanasupport mtu yoyote. Yeah, man.
Okay, so nadhani upata nafasi.